Kaunti nambari 2 ambapo familia tatu katika kijiji cha Gora huko Samburu, Kinango, kaunti ya Kwale zinadai mamlaka ya EPZ inataka kuchukua ardhi yao ya ekari 200 bila makubaliano mwafaka ya jinsi watakavyolipwa fidia. Familia hizo kutoka koo tatu tofauti zimekuwa zikimiliki ardhi hiyo chini ya South Samburu Group Ranch, na mzozo wao na EPZ ulisababisha tume ya ardhi nchini kutoa uamuzi mwaka 2019 kuwa mamlaka hiyo ilipe fidia kabla ya kuchukua ardhi hiyo. Mwandishi wetu Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Kijiji cha Gora hapa Samburu, kaunti ya Kwale, ardhi hii imesalia kuwa sehemu ya mzozo kati ya mamlaka ya EPZ na familia tatu za Ndegwa Mwagari, Mdowe Tungwa na Ndana kutoka koo za Mwayawa, Mlaire na Mwachanda. Familia hizi zimekuwa zikimiliki ardhi hii ya ekari 200 kwa pamoja chini ya South Samburu Group Ranch. Hata hivyo, mamlaka ya EPZ imekuwa mbioni kutaka umiliki wake ili kuleta wawekezaji wa sekta tofauti eneo hili. Kulingana na mamlaka hiyo, walikabidhiwa ardhi hii kama zawadi mwaka wa 2014, jambo ambalo familia hizi zinapinga.
Na hili shirika lilichukua hapa mahali kiujanja, yani lilinyakua, manake wao wanasema ilikuwa donated, lakini si donation. Donation huwa inafanywa inafuata ile taratibu ya group ranch. Hiyo haikufuata taratibu ya group ranch.
Anataka kutudhulumu sisi, tunakataa na haki yetu. Tunataka kiwa ni kulipwa, tulipwe kwa wakili wetu kwa meza. Sasa nashangaa mimi sasa, kitu ambacho haki ni ulipwe, sasa inasemekana hatuwezi kulipwa.
Ni mzozo uliosababisha tume ya ardhi nchini NLC kufika sehemu hii mwaka 2018 ili kusikiza tetesi hizi. Hatimaye Januari mwaka 2019, NLC ilitoa uamuzi kuwa ardhi hii ni ya kibinafsi na ni sharti mamlaka ya EPZ iwalipe wenyewe fidia kabla ya kuichukua. Wenye ardhi wakizua hofu ya ardhi hii kuchukuliwa bila wao kupata fidia wanayotaka.
Lakini la kushangaza ni kwamba juzi kukaja, kunasemekana kukaja mwekezaji hapa Kenya, na mwekezaji akawa na interest ya hiyo sehemu ambayo ina 200 acres of land. Hii sehemu walipokuja wakaja na mlango wa nyuma kwamba sisi tu sign, tuweke mazungumzo, lakini tu sign hizi eka ziende kama sehemu ya wao kufanya maendeleo.
Huyu mtu wa EPZ kwa nini anatumia jina ya serikali vibaya? Baba Ruto, hii EPZA mwambie kama hatalipa atoke kwanzia hii leo.
Kulingana na mkataba ambao EPZA inataka familia hizi kutia saini na ambao zimedinda kufanya hivyo, mamlaka hiyo inasema inaweza kuwapa shilingi milioni 20 pekee kama kiinua mgongo. Familia hizi zikitaka fidia kamili inayolingana na thamani ya ardhi kwa sasa.
Naomba tafadhali, kama ni malipo twende kwa eka, twende kwa value, iangaliwe officer valuation, eka moja ni pesa ngapi? Siwezi kubali milioni 20 na eka ni eka 200. Tafadhali naomba, na tunajua tulipemewa eka zetu.
Shamba hili tunasema kwamba ni tukae mezani, wakili wao na wakili wetu tuelewane kama tutatoa hii ardhi kivipi, kama ni shilingi ngapi, lakini yetu ni compensation. No mambo ya maji, no mambo ya token, mambo ya sijui kiinua mgongo, nothing, because determination was already made.
Vuta ni kuvute kati ya familia zinazodai umiliki wa shamba hili na mamlaka ya EPZ inaendelea kuweka juhudi za kuanzisha miradi ya maendeleo eneo hili katika njia panda, wakaazi wakisubiri kuona iwapo EPZ itakubaliana na matakwa yao ya kuwalipa fidia wanavyotaka. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kijiji cha Gora, Samburu, kaunti ya Kwale.